Mimi nimeshangaa sana. Nilioa bibi nikamtoa kutoka Kenya, nikamwekea petition, akakuja Amerika tukiwa tumependana, nikafanya yote, kila mtu anajua. Sasa hivi imefika, mimi ni mbaya, mimi ni mtu wa kukula matako, mimi ni shoga. Ameanza kupeleka propaganda social media, watu ati Albert ni mbaya, Albert ni shoga, Albert anakunya kwa kitanda, Albert anakulwa matako. Mungu akusamee. Kuna mengi hamjui, na siku itapofika I will announce, nitasema side of story kutoka kwangu, shida iko wapi na mta understand. But mambo ya propaganda hapana, it's wrong, it's wrong.
Nimetulia tu, nimetulia na mtoto. Alafu nasikia Albert amesema ulisema anakunya kwa kitanda. Mi kukunya kwa kitanda hata mi nilisikilia hapo online by the way. Alitusi, unaona hizi recording nimewawekea, alitusi huyu mama mwenye ni Sonko Msoto, huyu dem Sonko Msoto. Sonko Msoto akaingia online obvious, unajua chai ya TikTok. Akaanza kumtusi baki akimwambia kwanza, wewe najua stori zako, kila kitu, vile unakunya kwa kitanda, vile unahara kwa kitanda. Hivyo ndio walikuwa wanasema. Pia leo wameamka wakamuaddress, nilirekodi zingine ziko hapa. Uzuri wangu mimi na record. Pia leo walikuwa wanamuaddress wakimwambia vile anahara kwa kitanda, wako na video anahara sijui na mzungu. Pia mimi nimesema, you guys, sijui kama kuna mtu amenisikia nikisema Albert anakunya kwa kitanda. Na nasikia anasema sijui ameanza kuinclude nani, na nikaonyesha hii video. Okay, ile siku niliwaambia I'm so frustrated, naambia Albert fanya hivi fanya hivi, tukuje tupeleke mtoto hospitali. Amesema ni mimi akoka, amesema ni mimi nilimwambia anakunya kwa kitanda. Mimi sijaimwambia sijui anakunya kwa kitanda. Na hiyo si shida yangu, akunya asikuni is not my problem. Hata sina haja, but nilimtusi boxer, but hizo kukunya kwa kitanda mi siko.